Idara ya Uhamiaji imesema tayari ilipokea na kutoa Viza takribani 797 kwa njia ya mtandao zilizoombwa kutoka sehemu mbalimbali duniani, ikiwa ni mkakati wao wa pili wa kuwafikia watu wengi zaidi, hususan walio katika maeneo ambayo Tanzania haina ubalozi, ikiwalenga watalii wanaokuja nchini pamoja na wawekezaji. Hayo yamebainishwa na msemaji wa idara ya Uhamiaji Mrakibu Ally Mtanda alipozungumza na mwandishi wetu Tema Luge Kasuga juu ya hatua walizofikia katika utoaji wa Viza kwa njia ya mtandao.
Ni mgeni kwamba anaingia tu katika tovuti ya idara ya uhamiaji ambayo ndiyo njia pekee ya kuweza kupata huduma hii na sio mtandao mwingine wowote au linki nyingine yoyote. Kwa hiyo anaingia katika website ya uhamiaji ambayo ni www.immigration.go.tz, na akifika pale sasa atachagua ile kitufe kilichoandikwa e-services. Ndani ya kile kitufe ataona sasa huduma ya visa, online visa application. Kwa hiyo ataingia pale na kujaza maombi yake, lakini si kujaza tu, pamoja na kuweza kuwasilisha vielelezo vyake vyote ataviskani na kuweza kuviwasilisha kwa njia hiyo hiyo ya mtandao, na itamwezesha vile vile kuweza kufanya malipo kwa njia ya mtandao, na hatimaye atapokea visa yake baada ya sasa idara ya uhamiaji kuweza kushughulikia ombi lake, na wale ambao wanastahili kuweza kupewa hizo visa basi watapokea visa zao katika email zao ambazo wamezitumia katika njia hiyo ya mtandao. Na niseme tu kwamba zoezi hili tangu kuzinduliwa tangu tarehe 26 Novemba mwaka huu mpaka sasa hivi wapo wageni jumla 797 ambao waliomba kwa kutumia njia hiyo na wameweza kukubaliwa maombi yao. Kati ya hao Tanzania bara ni wale, kwa maana wageni ambao wanakuja Tanzania bara wako 576, lakini kuna wageni ambao wamekwenda kwa upande wa Zanzibar wenyewe wako 221, lakini kuna wageni wanane hawa hawakuweza kukidhi vigezo vya kuweza kupewa visa, kwa hiyo walikataliwa.
Kwa nini sasa mmeamua kutoa huduma hii kwa njia ya mtandao? Hamuoni kama mmechelewa na tunafahamu mambo ya kimtandao yapo kiupana zaidi?
Tulisema kwamba hatua ya pili tunakokwenda sasa ni kwa ajili ya hizi huduma za visa pamoja na hati za ukazi. Kwa hiyo ni utekelezaji wa sehemu ya utekelezaji wa mradi wa uhamiaji mtandao ambao sasa tuko katika awamu ya pili ya utekelezaji, na awamu ya tatu itakuwa sasa ni utekelezaji wa udhibiti sasa wa mipaka ya nchi yetu kwa njia ya kielektroniki, tunaita e-border management.
Mmejipanga vipi kuhakikisha mnadhibiti uhalifu wa kimtandao, kwa sababu inawezekana mtu asije akadukuliwa taarifa zake?
Na ndio maana tunasisitiza kwamba linki pekee ambapo mtu anatakiwa kuweza kuiomba ni kwa kupitia website ya idara ya uhamiaji ambayo ni www.immigration.go.tz. Kwa hiyo tunafahamu kabisa kwamba kuna changamoto ya wizi wa kimtandao, na ndio maana tunawasisitiza wateja wetu wote kwamba wahakikishe kwamba hawapiti sehemu nyingine yoyote zaidi ya kupitia katika mtandao wetu, website yetu ya hiyo, ambapo tunaona kabisa kwamba hii ni salama na inawahakikishia kwamba wanaweza kupata huduma bora zaidi kuliko kwenda katika linki nyingine yoyote.